Kaunti ya Nyeri ambapo wanachama wa chama cha wazee wa Mau Mau wanafanya mkutano wao wa kufungua mwaka. Baadhi ya mambo yanayotarajiwa kujadiliwa ni pamoja na swala nyeti la fidia yao na mambo ya ardhi, kwani wengi hawakupata ardhi ya kujenga makazi. Aidha, wazee hao pia wanaweka mikakati ya kufanya sherehe ya kumkumbuka aliyekuwa shujaa wa Mau Mau Dedan Kimathi ambayo yatafanyika mwezi Februari. Clement Masombo yuko Nyeri kuzungumza na baadhi ya wazee hao, na sasa tuungane naye kwa njia mbashara. Masombo, iwapo umewapata wale wazee na ni hisia zipi ambazo wanatoa?
Naam, shukran sana. Leo katika kaunti ya Nyeri tunazungumza na wazee wa wanachama wa yale makundi ya wazee wa Mau Mau ambao pia ni wanao wajukuu wao, na pia kuna wazee ambao walikuwa wakati huo, na mambo ambayo wanajadili leo ni kuhusu fidia yao ambayo kwa miaka mingi sana imekuwa swala nyeti, mambo ya ardhi na vilevile kama ulivyotaja mipango kuhusu sherehe ya kumkumbuka Dedan Kimathi ambaye ni mmoja kati ya wale mashujaa waliopigania uhuru wa taifa. Moja kwa moja nataka nianze na huyu mzee hapa, tueleze jina lake nani, na mara mwisho tukiwa tukizungumza mlikuwa mnatarajia fidia kutoka kwa serikali. Mambo yamefikia wapi kwa sasa na leo ni mipango gani ambayo mko nayo?
Mipango ile iko kwa sasa.
Anza na jina tafadhali.
Kwa majina yangu ni Bishop Kiarie ama National Chairman wa Mau Mau, yani wale walipigania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Namshukuru Mungu kwa sababu ametufikisha wakati huu. Karibuni nyote mnayetazama, mkiona kikundi hiki ni wale walipigania uhuru wa nchi ya Kenya, watoto wao na watoto watoto wao. Maana miaka nenda miaka rudi, tumesema tumesema, lakini hatuchoki hata sasa kusema ya kwamba tunataka na tunaomba tuweze kukumbukwa na tulipwe. Kitu ambacho kiko mbele zetu sasa ni ya maana na ni ya muhimu kuwakumbuka mashujaa wale ambaye walikuwa wakiongoza vita hizo zote, wakiwa msituni, wakiwa kwa mashimo, wakiwa mahali popote. Tunafika mahala pazuri kuweza kuwakumbuka.
Mikakati na mipango imefikia wapi kwa sasa?
Mipango mahali imefika, tunapanga ya kwamba tufanye sherehe kubwa sana kukumbuka those heroes, yani mashujaa wale, wawe wamekufa wawe wako hai, tutawakumbuka, maana yale walitenda hata kama wamekufa bado inaonekana. Nchi hii iko huru kwa sababu ya juhudi na bidii zao. Kwa sababu hiyo, aliyekuwa mkubwa sana na kiongozi nyeti ni Field Marshal Kimathi Waciuri. Baadhi ya huyo kuna wengine tunaweza kutajiwa hapa, maana katika kaunti zote wako wale wapiganiaji uhuru, watu ambaye waliyatoa maisha yao, na ningetaka leo tupewe majina kidogo kwa county by county.
Majina tutayapata baadaye mzee wangu chairman, na shukran sana. Acha nizungumze na huyu kabla tuende kwa huyu mngwana. Njoo hapa utueleze jina lako nani, na katika mipango ya hii sherehe ya kumkumbuka Dedan Kimathi na wale mashujaa wengine ambao walipigana vita vya kulikomboa taifa, mipango imefikia wapi kwa sasa?
Hivi sasa tunaongea hivi, kuna watu ambaye wameingia, wametoka Kiambu, Mombasa, Trans Nzoia, Vihiga, wote wako hapa na tumeanza kuchanga pesa. Tunatakikana milioni 2,400,000 ambapo tumeandika barua kwa ADC watupatie ng'ombe ndume kubwa za kilo 400. Kwa hivyo tumeanza kuchanga pesa saa hizi tunaongea na wewe, tunajua kwamba saa hizi tumefikisha karibu 500,000 na tunaendelea mpaka Saturday. Baada ya kuchanga hizo pesa, tukimpata ng'ombe hawa 24, tutaalika president wetu William Ruto na naibu wake na Mama Ngina Na hata Uhuru mwenyewe, sababu baba yake aliweza kupigania uhuru. Ndio unaona hawa wazee hawa tumewaita wote ili watuambie ukweli wa mambo, ili tusiwache. Siku hiyo ya hii mambo tutatangaza Saturday date na siku na uwanja ule ambayo tutasherehekea, lakini tunataka tupate clearance kutoka kwa Regional Commissioner. Pia tumempa barua, pia tumempatia deputy aliyekuwa deputy president, sababu ni mwana wa Mau Mau. Pia tumempa Kahiga, tumempa kila mtu, tumempatia barua ya kukuja. Kwa hivyo tunaalika watu wote, isikuwe mtu wa siasa, isikuwe huyu anaambiwa hivi, huyu ameambiwa, wote wana wa Mau Mau na Mau Mau, hasa sana Trans Nzoia, mahali Kapenguria, West Pokot, mahali ambapo president wa kwanza alifungiwa. Wote tumewalika na tumewapatia kadi ambayo kila mtu ako na kadi, na tuna ofisi yetu rasmi, tumetoka National Archives tumekuja hapa.
Shukran sana. Nizungumze na huyu mngwana sasa, tueleze jina lako nani, na kwa miaka mmekuwa mking'ang'ana sana kupata fidia, kufikia sasa mambo yako vipi? Angalia ile kamera pale tafadhali.
Sasa kwa miaka tumeng'ang'ana sana kupata fidia. Mimi naweza sema ni mtoto wa Mau Mau sababu shangazi yangu Field Marshal Muthoni Kirima alikuwa kwa kichaka na alikufa akitetea haki za Mau Mau, na tunajua ya kwamba fidia iko kwenye yaja, na kama yaja lazima tujipange hata sisi, lakini kile kiko ni ya kwamba tungetaka hata tukipewa ile fidia tunangoja tupewe, tuwe na one unity and one mind, na tujue ya kwamba uhuru ulipiganiwa na almost each and every person in this country. Na kama vile walikuwa wamesema, ningetaka tu tuwatambue some of the families ambao walikuwa wanapigania uhuru and some of them wanaweza kuwa they are forgotten. Wengine ni kama Dedan Kimathi anajulikana, Njuguna wa Tharu, Munyenzi wa Menza, Mikatili wa Menza, huyo hata rais alimtaja juzi, na wengine kile nasema ni ya kwamba ni nzuri tuwakumbuke.
Kahengeri.
Geto wa Kahengeri, Kimngetich Arap Boiso, Baimungi Marete Mikangi na Zaverio Ruru Njuri General. Hawa ambao tunawataja ni wale ambao some of them wamesahaulika, na ningetaka kama Wakenya tujue ya kwamba kuna hawa ambao walipigania uhuru na wakati wa fidia juu umefika. Anytime now we want all of them to be included. Yes.
Sawa, shukrani sana. Bila shaka umesikia tu hadi wametaja baadhi ya wale mashujaa ambao walipigana vita vya kulinyakulia taifa la Kenya uhuru miaka hiyo, lakini kwa sasa wanasema kwamba wamesahaulika. Na nikizungumza na baadhi ya wazee hapa, wamesema kwamba wengi wanaishi maisha uchochole kutokana na jinsi walivyotelekezwa na serikali, wakiendelea kupigania wapate ile fidia. Wengi wanataka wapate tu ardhi angalau ya kujenga makazi rasmi ambapo wataishi na hata wakifa labda wengi wao wazikwe pale. Lakini vile walivyosema kwamba hii ni mikakati ambayo inaendelea na wanatarajia kwamba kufikia mwezi Februari ambapo watakuwa wanaadhimisha ile siku ya kumkumbuka Dedan Kimathi, huenda mambo yatakuwa yameenda sawa kwa upande wao.
Asante sana mwenzangu Clement Masomba kutoka kaunti hiyo ya Nyeri. Na sasa tuelekee jijini Nakuru ambapo ugonjwa wa saratani umesalia kuwa mzigo mkubwa kwa taifa. Saratani ya mfuko wa uzazi ni mojawapo ya saratani ambayo visa vimeendelea kuongezeka, takwimu za mwaka uliopita zikionyesha kuwa visa vipya 5,000 na vya aina hii ya saratani viliripotiwa na kuchangia vifo 3,561.